Hola.
Naam, karibu sana. Hii ni Real Media, ni sehemu sahihi ya wewe kupata habari mbalimbali ambazo zimekuwa zimetrend ndani na nje ya Tanzania. Habari ambazo tunakuletea moja kwa moja hapa ni kutoka katika kanisa la Katoliki Tanzania TEC. Aliyekuwa katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, Padri Raymond Saba amefariki dunia usiku wa kuamkia leo Jumatano Agosti 4, 2021 wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya Rabinisia. Askofu Joseph L. Mlola LCP stroke 0SS wa Jimbo Katoliki Kigoma anasikitika kuwajulisha kuwa ndugu yetu Padri Raymond Saba ameitika sauti ya Mungu kutoka dunia hii leo kama saa 2 kasoro dakika 20 hivi usiku. Kama tulivyowajulisha, alikuwa akipatiwa matibabu katika hospitali ya Rabinisia. Tuzidi kuiombea roho ya marehemu ipumzike kwa amani milele kwa Mungu. Tuwaombee wazazi na wa marehemu, ndugu na jamaa zake wote. Tushikane mikono katika kipindi hiki kigumu kwa kumwombea na kuombeana. Taarifa nyingine tutajulisha baadaye. Raha ya milele mpe e Bwana, na mwanga wa milele mwangazie, apumzike kwa amani. Amina. Fr Evariste Uzuye, Kansela, Kigoma, 4 Agosti 2021. Hizo ndo taarifa ambazo tumeweza kuzipata zinazohusisha kifo cha padri huyo ambaye ameweza kufariki, na pia alikuwa anafanyiwa au anapatiwa matibabu kuhakikisha kwamba anaokoa uhai wake. Huyu ni Padri Raymond Saba ambaye ameweza kufariki. Ni bado si mkubwa sana, ni mdogo tu, mtu wa makamo. Hivyo ndizo taarifa ambazo tumeweza kuzipata kutoka pale Kigoma kupitia kwa Askofu Joseph L. Mollel ALCP stroke 000 wa Jimbo Katoliki Kigoma. Anasikitika kuwajulisha kuwa ndugu yetu Padri Raymond Saba ameitikia sauti ya Mungu kutoka dunia hii leo kama saa 2 kasoro dakika 20 hivi usiku. Kama tulivyojulisha, alikuwa akipatiwa matibabu katika hospitali ya Robinsia. Tuzidi kuiombea roho ya marehemu ipumzike kwa amani milele kwa Mungu. Tuwaombee wazazi wa marehemu, ndugu na jamaa zake wote. Tushikamane mkono katika kipindi hiki kigumu kwa kuombeana. Taarifa nyingine tutawajulisha. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ya Askofu Joseph L. Mollel LCP stroke 00 wa Jimbo Katoliki Kigoma. Hivyo ndivyo alivyoweza kutangaza kifo cha Padri Raymond Saba ambaye ameweza kufariki tarehe 3 majira saa 2 kasoro dakika 20 usiku, siku ya kuamkia leo Jumatano. Na pia taarifa zozote ambazo atazitoa basi moja kwa moja tutawajulisha hapa hapa kupitia Real Media. Sasa usisahau subscribe channel hii ili wa kwanza kupata habari mbalimbali, matukio ambapo yanatoka kila kona ya dunia, basi tunakuletea hapa moja kwa moja. Kwa sasa ni msiba mzito kwa kanisa Katoliki ambao ameweza kupotelewa na Padri Raymond Saba ambaye ameweza kufariki jana usiku saa 2 kasoro dakika 20, na Padri Josephat ameshasema. Kwa hivyo ni swala la kumwombea tu marehemu aweze kupumzika kwa amani pale ambapo alipo. Sisi kama Real Media pia tunatoa pole zetu kwa familia nzima ya kanisa Katoliki, na pia tunatoa pole kwa familia ya wafiwa ya Padri Raymond Saba. Kwa hivyo tunatoa shukrani zetu pia kwa nyinyi na kwa mtu ambaye anaendelea kutufuatilia kwa karibu kabisa hapa Real Media. Basi na sisi tumuombee roho ya marehemu ili Mwenyezi Mungu aweze kuichukua, kwa kuwa wote tulizaliwa na wote kwake tutarejea. Hivyo ndivyo unavyoweza kusema kwa kifo ambacho kikubwa, ambacho ni kifo kimekuwa kikichukua.
Hivyo ndivyo taarifa ambazo tumeweza kuzipata. Kama tutapata taarifa nyingine kuhusiana na kifo hicho, basi moja kwa moja tutakuletea, lakini mpaka sasa hatujapata taarifa kama mazishi yatakuwa wapi na utaratibu mzima wa kuzika. Kwa hivyo ni swala subira tu. Basi wewe endelea kutizama Real Media na usubscribe hapo ili tunakuletea habari kemkem kutoka kila pembe ya dunia, habari za michezo, burudani na pia habari za afya na teknolojia. Moja kwa moja tunakuletea hapa hapa Real Media, kituo chako bora kabisa cha matangazo hapa Real Media. Na pia unaweza kucomment kuhusiana na habari zetu, unaweza ukatuandikia hapo, na pia unaweza ukaenda kule Instagram ukaandika Real Media underscore online, na pia unaweza ukaenda Twitter ukaandika @RealTV. Facebook pia tupo, unaweza ukaandika Real Media ukatupata pale moja kwa moja, na unaweza ukaandika chochote kile ambacho unafikiria kinaweza kawa ni ushauri ama kutoa shukrani ama ukitaka kufanya matangazo na sisi. Ni bei rahisi tu kufanya matangazo, hivyo unaweza kuangalia hata katika video zetu tunazoziweka kwenye description pale, utaona email, unaweza ukatumia email pale kama unahitaji kutangaza na sisi. Real Media tupo hapa kuhakikisha kwamba tunakuza biashara yako. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Kwa sasa tusubiri kuona taarifa yoyote kuhusiana na kifo hicho cha Padri Raymond Saba ambaye ameweza kufariki pale Kigoma. Sasa tusubiri kuona taarifa zingine ambazo labda mazishi yatafanyika wapi, yatafanyika muda gani, maombi ya kuombea mwili utafanyika wapi, taarifa kama hizo. Kwa hivyo ni swala la kusubiria tu tuweze kuona moja kwa moja kifo hicho ambacho kimetokea usiku wa jana Jumatano saa 2 kasoro dakika 20, na padri pia ameweza kutangaza kifo hicho. Huyu ni askofu ambaye ameweza kutangaza kifo hicho. Aliyefariki ni Padri Raymond Saba. Askofu Joseph R. Mlola, RCP stroke 00 SS 0 SS wa Jimbo Katoliki Kigoma anasikitika kuwajulisha kuwa ndugu yetu Padri Raymond Saba ameitika sauti ya Mungu kutoka dunia hii leo kama saa 2 kasoro dakika 20 hivi usiku. Kama tulivyowajulisha, alikuwa akipatiwa matibabu katika hospitali ya Rabinisia. Tuzidi kuiombea roho yake ipumzike kwa milele kwa Mungu. Tuombee wazazi na ndugu wa marehemu na jamaa zote, tushikamane mkono katika kipindi hiki kigumu kwa kuombeana. Taarifa zingine zitatolewa au tutajulisha hapo baadaye. Hivyo ndivyo alivyoweza kumaliza kusema huyu Askofu Joseph R. Mlola ACP ALCP stroke 0 SS. Kwa sasa hatuna cha ziada. Hii ni Real Media. Bye bye.